Huu ujauzito ni wa nani?
Unaniuliza swali gani kama hilo eh?
Kwanza pole kwa matatizo.
Matatizo? Matatizo gani?
Kumbe jogoo alikuwa pandi mtungi.
Pole mume wangu. Pia karibu nyumbani.
Asante.
Ila umeamua kunifanyia surprise. Mbona umesimama nje wakati mlango upo wazi?
Mlango nilijaribu kufungua ulikuwa mgumu kidogo. Kahisi umeufunga.
Pole. Karibu ndani.
Asante.
Ah, ndugu yangu kweli una majanga Jackson. Na maana mkeo umempeleka kwao?
Talaka je? Wewe unafikiri mimi ningefanyaje?
Ila ndugu yangu wewe ni msiri sana ise. Mage umempa ujauzito ndio unakuja kuniambia leo. Wewe ni rafiki yangu unajua, na tunaongeaga mambo mengi. Ndio leo unaniambia Mage ni mjamzito. Tena yeye ndo amekusaidia hilo tatizo lako. Kweli?
Kaka, nina majanga juu ya majanga. Mimi nilitaka iwe siri. Ila sasa tayari yashafika.
Sawa. Mimi ni rafiki yako. Mangapi unaniambia akikusibu? Ili la Mage ndo nalijua leo, unanihadisia leo kwamba ana ujauzito.
Kaka, sikwambia nina majanga. Sio. Halo. Unasema? Sawa.
Nani?
Mume wa Mage karudi. Hey! Balaa juu ya balaa.
Mzee utafanyaje?
Sio cha kufanya.
Sikia.
Mage nakuonea huruma, ila nikupe pole. Yaani hapa nawaza ni jinsi gani siku ambayo mume wako akijua itakuwaje? Si hata utawa wewe.
Usemalo ni ukweli, lakini ndio ishatokea. Siwezi kulikimbia. Zaidi tu natakuwa nipambane nalo mpaka mwisho.
Lakini wewe naye ni wa ajabu. Yaani mkaka watu ndo umemloga mazima kabisa.
Mimi kiukweli nimeamua kuyapokea yote, kwa sababu tayari kosha nishalitenda, nitafanyaje? Halafu mfano mimi nikiwachukua hao wanaume wote wawili nikiweka sehemu moja, yaani Diki siwezi kumlinganisha na Jackson. Diki mimi atabaki kwa mume wangu wa ndoa, lakini Jackson ni mtu mwingine tofauti. Afadhali hata nimempata Jackson, yupo karibu eh? Mume wangu akitoka na nipeti peti.
Hebu sinifurahishe basi.
Mimi naongea ukweli. Wajua shoga yangu, asikwambie mtu. Hamna kitu kizuri kama ukimpata mwanaume ambaye anakupatia. Ndio huyo Jackson.
Kwa hiyo una plani gani sasa? Niambia tufanyeje?
Hilo niachie mimi.
Najua ni namna gani nitacheza nalo.
Haya, basi sawa, ngoja tuone.
Basi shoga yangu, ngoja mimi nimwahi huyu bwana mkubwa kwa nyumbani.
Haya, salimia shemeji.
Haya. Man, nimechoka mwenzio.
Mshenzi mkubwa huyu. Hivyo ni mwanamke wa design gani? Unang'ata kote. Hivi naingia akilini? Yaani unaamua sasa kunipokonya? Subiri, nitakuonyesha mshenzi mkubwa wewe.
Ina maana siku hizi unapenda sana kucheza game kwenye simu yako?
Ndio kitu ambacho kinanipa furaha pekee.
Kwa hiyo mimi nikiwa karibu na wewe upati furaha mpaka ucheze game?
Hapana. Sina maana hiyo. Ila wakati mwingine uso utafsiri aliyopo moyoni, si ndivyo? Hebu nitazame. Ninaonaje?
Unamaanisha?
Labda nikuulize kitu kimoja. Hakuna kitu kizuri ambacho kinaanza na huzuni. Ingalikuwa awali kulikuwa kuna furaha nyingi moyoni. Moyo wangu ulikuamini sana, lakini nina mashaka na wewe. Na maana ya kwamba huu ujauzito ni wa nani?
Unaniuliza swali gani kama hilo eh? Kwani humu ndani mimi naishi na nani? Humu ndani naishi na kakangu, si naishi na mume wangu. Kwani unapenda kunifikiria vitu ambavyo havistahili? Kwani unapenda kuongea vitu ambavyo havitakiwi kuongeleka? Lakini
Nielewe nilichokuuliza. Nimeuliza swali moja ambalo lina majibu mawili tu. Nimekuuliza huu ujauzito ni wa nani? Jibu lilikuwa ni hivi: huu ujauzito ni wako mume wangu, au huu ujauzito ulisaidiwa kuwekewa kwako. Ni hivyo. Lakini unavyolalama na kulalamika na kutengeneza makasiriko usoni mwangu.
Lakini mume wangu, wewe ndio umeniuliza swali tofauti. Yaani ungeniuliza tu mke wangu, hii hali ambayo nakuona nayo unaweza kunipa maelezo? Na mimi ningekujibu mume wangu, kipindi umeondoka uliniacha nikiwa mjamzito. Na hilo ndio jibu mume wangu, kwa sababu huu ni mtoto ambaye tunatarajia kumpata mimi na wewe. Na ndio mtoto ambaye atatufanya mimi na wewe tuweze kuitwa baba na mama.
Swali langu lilikuwa zuri ambalo halikuwa na mashaka. Lakini anyway, kwa sababu lipo limetokea na tunatarajia kuendelea kutokea, inanibidi nisimame kama mwanaume, kwa sababu leo nikikiuka kukataa huu ujauzito, basi ulimwengu mzima utaniona mimi ni mpumbavu, tena utakuwa na mashaka na mimi. Kwa yote, wacha nisimame kama baba, nitekeleze majukumu yangu. Kwa nitasimama kama baba, nitatekeleza majukumu yangu, na huu ujauzito nitauhudumia kama mimi ni baba wa hili tumbo. Baada ya kusema yote hayo, nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu. Basi japo tabasamu.
Ndugu yangu, kulingana na changamoto za maisha, na kipindi kirefu sana sijarudi hapa nyumbani.
Kweli.
Kulingana na harakati zangu, si unazijua hizi.
Ah, naelewa. Wewe sio kama sisi wengine wa kukaa.
Lakini kuna kitu kinanipa sana mashaka.
Mashaka juu ya nini?
Na mashaka kuhusu mashemeji yako.
Kwa kusema kweli kabisa, kutoka moyoni, shemeji yako simuelewi.
Aha.
Hivi toka niondoke, pilika pilika zake unazionaje? Kuna watu ambao wanakuja wenye ndevu kunisaidia kweli ndani?
Tangia umeondoka sijapata kuona movement yoyote kwa shemeji. Maana yeye kutwa yuko busy na mambo yake. Sijawahi kumuona hata kwa bahati mbaya, labda anaongelea simu kwa kujificha. Labda tu nikuondoa wasiwasi katika hilo. Na pia nikupe hongera, maana ni wanaume wachache sana ambao wanaoweza kurekebisha mambo ya kama hivi.
Yeah. Ina maana nakaribia kuitwa baba.
Ewa.
Ameniheshimisha.
Wadakta.
Ah. Mungu Bwana ashukuriwe sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeniita alafu nakushangaa unaniangalia tu, huongei chochote.
Mumeo alikuja leo kuja kuniulizia kuhusu swala lako. Anahisi kwamba wewe unaingiza wanaume ndani. Ila mimi nikamkatalia.
Ina maana mume wangu
Ndio mume wako. Mimi nahisi ameshapata wasiwasi kuhusu hiyo ujauzito. Wewe unafikiri akija kujua itakuwaje?
Hivyo kwenye kundi la wanaume upo kweli wewe? Eh? Sasa huo wanaume wako uko wapi?
Wewe unafikiri ni jambo dogo hili?
Hebu bwana, na uwage serious wakati mwingine. Kwa hiyo sasa mfano labda imetokea kama wale wamejua, utanikimbia?
Mimi ninachokiona kwa sasa ni bora tukae mbali mbali kwa sasa. Kwa sababu mume wako ni mtu wa kusafiri safiri. Akiondoka basi kila kitu kitakuwa sawa.
Hivi unajisikia unachokiongea? Au unaropoka tu kwa sababu mdomo unao? Yaani mimi huyo nikae mbali na wewe? Hilo sahau. Yaani sahau kabisa. Na kwenye akili yako usije ukaliweka kwamba mimi naweza kukaa mbali na wewe. Haya, na vipi huyu mtoto? Anakaa mbali na nani? Yaani wewe fanya unachokitaka, lakini kukaa mbali na wewe sahau. Yaani hapa tuna banana. Na kuhusu mume wangu mimi, hilo niachie mimi. Nitajua namna ya kudili naye, lakini sio kukaa mbali na wewe. Nafikiri umenielewa.
Sikilize. Wewe unahisi akija kujua kuhusu hili swala, sisi tuko katika hali gani? Wewe ni kama tunajitafutia matatizo.
Kwa hiyo unataka nibwage ubuyu wote?
Usifanye hivyo. Tafadhali nakuomba usifanye kitu kama hicho. Mimi niko tayari kukusikiliza.
Jackson, nimekuita hapa. Nataka tuongee kidogo. Na kwanza pole kwa matatizo.
Matatizo? Matatizo gani?
Kumbe jogoo alikuwa pandi mtungi.
Wewe umesikia wapi hizo?
Ninajua rafiki yangu kanambia. Kwa maana kumbe kwa kipindi chote hicho ulikuwa unanikatalia kwa sababu ya hilo tatizo.
Rafiki yako? Rafiki yako nani?
Mage.
Mage. Mage ndo amekwambia kile? Amekwambia yote?
Akaona kutafutie dawa. Na katika hiyo dawa imekusaidia, ndio maana ukaona utengeneze naye, mfanye naye marekebisho. Mwisho wa siku ukamjibika ujauzito. Sasa jambo ni moja. Mambo yote ambayo mmeyafanya ninayajua. Na ni mimi tu ndo ambaye najua. Na kingine, sasa hivi najua mume wake tayari kasharudi. Mkitaka hii siri iendelee kuwa ya kwangu tu, sharti ni moja. Mimi, wewe, hakuna kuachana. Tofauti na hapo, kama utaona ni ngumu, basi navujisha siri kirahisi sana.
Sawa, nitalifanyia kazi jambo lako.
Utalifanyia kazi. Sitaki ongee kiholela holela, mwisho wa siku ukaja ukanigeuka. Jambo ni moja tu.
Wewe ushaamua kuwa wa kwangu. Kwa sasa hivi jiandae. Ni simu moja tu nikikupigia. Jiandae.
Yaani hakuna mwanamke mpumbavu kama Mage.
Nini tena mzee?
Mike kaenda kumwambia Johari kila kitu, kila kitu.
Eh?
Kaenda kumwambia moja A to Z, Johari kila kitu.
Ngoja kwanza. Taratibu, relax mzee. Sijakuzoea kwenye hali hiyo unajua eh? Shusha pressure niambie. Shida nini? Nini mzee?
Nisikilize kaka.
Taratibu.
Nisikilize. Sawa. Mage kaenda kumwambia Johari kuanzia moja ninachoumwa nilipofikia mpaka leo nilipofikia, kaenda kumwambia kila kitu, kila kitu mpaka mimba nilompatia. Ubaya zaidi yule mwanamke anahitaji.
Najua uliniambia.
Na anatumia fursa kama fimbo kunichapia. Hata sijui nifanye nini. Anachanganya, ananichanganya, anachanganya akili yangu.
Ndugu yangu, Waswahili anasema umejambia kibuyu na mizimu imekasirika. Hapo hamna namna mzee. Fanya juu chini, msikilize Johari anachokitaka. Huo ndio ushauri wangu rafiki yangu.
Hivyo hivi ninavyokuambia, ametoka kuniambia kwamba anahitaji muda wote, saa yoyote. Akinitaka nikakutana naye.
No.
Wewe ni kama tatizo hilo.
Kama hujajua hapo rafiki yangu, kitakachotokea ni kwamba anaweza kuharibu kila kitu. Nakumbuka mume wake Mage amerudi. Nadhani unajua hilo swala. Mambo yataharibika.
Johari. Hello. Unasemaje? Unataka kuniona leo? Haya sawa.
Nani?
Tatizo hili.
Nini?
Anataka tuonane. Na mimi nishakwambia kuhusu habari ya simuhitaji wala simtaki hata kumuona.
Sasa nisikilize. Wewe kaonane naye. Nenda kaonane naye. Hakuna namna. Nenda kaonane naye. Na msikilize nini anahitaji. Ukikosea tumefeli. Waswahili wanasema kaza roho umeze mfupa mzee. Hapo hakuna namna. Inabidi uende ufate kile anachokisema. La sivyo atasema kweli.
Sawa,
Nakuamini. Jitahidi sana. Jitahidi sana. Haina noma.
Acha kwanza. Poa, poa.
Una kifua kizuri. Hata ndevu zako pia nimezipenda. Kumbe ni sahihi rafiki yangu asemavyo, anakung'ang'ania sana. Kumbe ndo ulivyo mzuri kiasi hiki. Nawezaje kukuacha kwa mfano? Kuna msemo unaambiwa kuku wako manati ya nini? Ikifika jioni atarudi tu bandani. Na ndo tayari nimeshafika kwako. Karibu basi kwenye uwanja wa burudani.
Natumai ulichokitaka umekipata. Na sitategemea kwamba kurudia tena huu mchezo. Ila kikubwa tu naomba unitunze siri yangu.
Kuhusu siri watu usijali. Nitaitunza kama jinsi ambavyo unataka. Pia nataka nikusifie. Kiukweli umenifurahisha sana. Labda naweza nikakwambia asante.
Ila kuhusu swala la kuhusu mimi na wewe kuachana, huo utakuwa uongo, kwa sababu tayari ushaingia kwenye himaya yangu. Kwa hiyo si rahisi sana tena kukuacha uondoke, na mimi nakupenda, siko tayari kukuacha. Kwa hiyo kaa ukijua kabisa ndo kwanza mchezo unaanza.